Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Kwanza wiki hii, ambapo tutaangazia kuhusu kongamano kubwa la siku ya uwekezaji katika kilimo lililofanywa na mojawapo ya taasisi kubwa za kibenki hapa nchini. Kongamano hili lilihudhuriwa na wadau mbalimbali wa sekta hii ikiwemo wakulima, wafugaji, taasisi binafsi, taasisi za serikali, wawekezaji pamoja na viongozi wa ngazi mbalimbali za kitaifa, ambapo mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ungana nami John Lweja kwa niaba ya mtangazaji wako Scholastica Mazula, nikiwa bega kwa bega na director wa kipindi hiki Omari Juma OJ. Mtazamaji, sekta ya kilimo inachangia asilimia 26.5 katika pato la taifa, huku ikitoa ajira kwa asilimia 65.6 ya Watanzania wote, na zaidi ya hapo inachangia asilimia 65 ya malighafi za viwandani. Ingawa sekta hii inatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi, bado inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uzalishaji mdogo, uhaba wa zana za kisasa za kilimo pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Ili kutatua changamoto hizi, taasisi mbalimbali zimekuwa zikifanya juhudi za kutosha ili kuongeza tija kwenye sekta hii, na mojawapo ya vitu ambavyo vimefanyika ni pamoja na kuisaidia sekta hii kifedha na zaidi ya hapo kukutanisha wadau mbalimbali ili kuhamasisha uwekezaji katika kilimo. Hivi karibuni lilifanyika kongamano la uwekezaji lililokutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo kwa lengo la kujadili masuala yatakayoongeza uwekezaji katika sekta hii, na miongoni mwa wadau walioshiriki ni kampuni ya kuuza vifaa vya kilimo Agricom. Na hapa tunakutana na afisa mauzo wa Agricom, Bi Margaret Shilungushela, ambaye anatuambia kidogo kuhusiana na ushiriki wao kwenye tukio hili na ni zana gani za kilimo walizokuja nazo na pia ni kwa namna gani mkulima anaweza kuzipata zana hizi.
Katika siku hii ya CRDB uwekezaji, sisi kama Agricom tumeshiriki kama kwanza kabisa Agricom ni kampuni ambayo ni kampuni ya uuzaji wa zana za kilimo nchini Tanzania, lakini sio Tanzania peke yake. Tumejiongeza wigo, sasa hivi tuko mpaka East Africa, tunataka kuifikia Afrika nzima kwa ujumla. Kwa hiyo sisi ushiriki wetu katika siku hii ya leo ni kwa ajili ya kuwaletea wakulima na wawekezaji, kuwaonyesha bidhaa tulizonazo ambazo ni kwa ajili ya kuongeza tija katika kilimo nchini kwetu Tanzania na Afrika kwa ujumla. Katika siku hii ya leo ya CRDB uwekezaji, sisi Agricom tumeshiriki katika siku hii kwa sababu sisi pia ni wadau wakubwa wa kilimo nchini Tanzania na East Africa pamoja na Afrika nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tuna bidhaa mbalimbali ambazo tumekuja nazo. Kwanza kabisa sisi Agricom tuna bidhaa ambazo zinamsaidia mkulima katika hatua zote. Katika hatua ya kwanza ya kuandaa shamba mpaka hatua ya kuvuna na hatua ya kupeleka sokoni. Tunavyo hivyo vifaa vyote. Leo tumekuja na vifaa baadhi ili kuwaonyesha wawekezaji na wakulima ni nini ambacho Agricom tunakifanya. Bidhaa tulizonazo leo hii, tuna bidhaa ambayo inaitwa Swaraj Code, mashine ndogo kwa ajili ya wakulima wadogo ambao inaweza kulima katika wanaweza wakatumia kwa ajili ya kuongeza tija katika mazao yao. Hii mashine ina weeder ama cultivator pamoja na boom sprayer. Lakini pia tumekuja na rotary slasher ambayo hii rotary slasher yenyewe inaweza ikatumika katika kilimo cha nyasi. Sana sana inawafaa wafugaji, ambao wafugaji hawa wanaolima nyasi wanaweza wakaitumia. Lakini hapa ukiachana na hiyo mashine ya rotary slasher, mashine nyingine ambayo tunayo, tuna high rake, pia tuna square baler kwa ajili ya mifugo. Tunawakaribisha sana wadau wetu wa mifugo kwa sababu pia tuna bidhaa au mashine ambazo zinaweza zikasaidia na kuongeza tija katika sekta ya mifugo. Lakini pia tuna tractors aina mbalimbali, tunazo kuanzia horsepower 48 mpaka horsepower 75. Ziko aina ya two wheel na aina ya four wheel na zote zinafanya vizuri kwa sababu zina nguvu ambayo mkulima anaihitaji. Lakini pia tuna mashine za kuvunia ambazo mashine hizi zinatumika kuvuna mpunga na pia zinatumika kuvuna ngano. Napenda kuwakaribisha sana wakulima na wadau wote wa kilimo waweze kutembelea katika ofisi zetu zote ambazo ziko hapa nchini Tanzania, maana tuna ofisi 15 Tanzania nzima, lakini pia tuna mawakala katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo popote utakapoiona Agricom, karibu sana upate huduma zetu. Agricom tumeingia ubia na Taasisi mbalimbali za kifedha ambazo tunafanya nazo kazi ili kumsapoti mkulima. Kwa hiyo naomba mkulima usisite ukasema kwamba mimi sina hela ya kutosha, siwezi kupata mashine yoyote kuweza kuongeza tija katika kilimo changu. Hapana. Karibu sana. Sisi Agricom kama unavyoona leo hii tuko katika hii event ya CRDB kwa sababu CRDB ni mdau wetu mkubwa. Tangu tunaanza kampuni hii ya Agricom mwaka 2009 tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega na CRDB, ambapo CRDB inaweza kumsaidia mkulima kuweza kumsaidia kuchangia kiwango cha fedha kuongezea katika hela yake ili mkulima aweze kupata mashine ambayo itaongeza tija na thamani katika kilimo. Kwamba tusibweteke tukasema kwamba ajira imekuwa ngumu, hapana. Sasa hivi mambo yamerahisishwa. Hata sisi Agricom pia tumerahisisha mambo. Sio kwamba mashine ya milioni 50 mtu utashindwa kununua. Unaweza ukaja na kiasi cha fedha ambacho ulichonacho, sisi tukakuunganisha na benki ambayo itakusaidia kuweza kupata ile mashine ambayo wewe ikuongezee thamani katika kilimo. Lakini pia hata upatikanaji wa ardhi sasa hivi umerahisishwa. Kwa hiyo karibuni sana vijana, muweze kufanya kazi kwa bidii na kuweza kuitumikia nchi yetu.
Katika kongamano hili, mada mbalimbali zilijadiliwa ikiwemo njia bunifu za kuondoa vihatarishi katika uwekezaji kwenye kilimo na mnyororo wake mzima wa thamani. Wakulima na wafugaji walishiriki ipasavyo, ambapo mbali na kuonyesha bidhaa zao, walitoa michango yao kwa kuuliza maswali, kuchangia hoja na kupata maarifa na mbinu mbalimbali kutoka kwa washiriki wengine. Hapa tunakutana na ndugu Behewa Hamis Masud ambaye ni mkulima wa tumbaku, na hapa anatuambia namna ambavyo zao la tumbaku limemnufaisha na amejifunza nini kutokana na kongamano hili.
Kilimo, hasa kilimo cha zao la tumbaku, ni kilimo cha mikakati, ni kilimo cha mkataba. Ni kwamba inatoa historia fupi ya miaka mitatu nyuma kabla hajaja mkombozi wetu Mkwawa Lifu. Ni kwamba tulikuwa na kampuni mbili, tulikuwa na kampuni ya JTI na kampuni ya Alliance One. Walikuwa wanahitaji zao la tumbaku, lakini kwa manyanyaso makubwa. Walikuwa wanahitaji zao la tumbaku kwa manyanyaso makubwa. Walikuwa wanatugawia, una uwezo wa kulima heka 20, wanakuambia wewe utalima heka 5. Ukizidisha hapo hakuna mnunuzi, sisi hatutanunua. Mwaka wa kwanza 2019-20 walifanya kitu cha namna hiyo na kufikia kipindi cha kuita tumbaku imekuwa makinikia. Tumbaku inayobaki kwenye ule uzalishaji waliokupa wanaita makinikia, na mwisho wa siku wanazunguka wanasema hii tumbaku sisi tutainunua kwa bei ya chini. Tumekwenda hivyo 2021 wakawa na tabia ya namna hiyo. 2022 akatokea Mkwawa, ambapo 2021 22 alikuja dakika za mwisho mwisho kwenye tumbaku ambayo waliokuwa wamesema kwamba itakuwa makinikia, wao wakafikia kipindi akasema Mkwawa nitaichukua hii kwa niaba ya kwenda kusafisha kiwanda, na baadaye ikatokea fujo kubwa sana, wakaonekana kumbe wanaihitaji, lakini walikuwa wanatunyanyasa tu. 22 23 Mkwawa akatoa uzalishaji akasema tumbaku limeni, nitanunua tumbaku yote ambayo itakayozalishwa. Ndipo hapo tulianza kusurvive na kupelekea kilimo kuonekana ni zao la kibiashara na likapendwa na walio wengi, na hadi watumishi walifikia kipindi kusema kwa waache kazi ili waende wakalime zao hilo kwa sababu lilikuwa na tija. Kitu cha kwanza kupitia zao la tumbaku baada ya Mkwawa Lifu kuingia ni kwamba tumesomesha wanafunzi ipasavyo, tumejenga nyumba, tumenunua vyombo vya usafiri, tumeongeza kilimo kwenda kwenye uchumi wa kati. Katika siku ya leo ya Uwekezaji Day nimejifunza mambo mengi, kwani nimekutana na wadau mbalimbali Nimejifundisha kwamba sisi kama wakulima tusiogope mikopo benki ili tujikwamue kiuchumi na twende kwenye spidi ambayo Mama Samia anahitaji. Tunalazimika tuchukue mikopo ili tuweze kujiendesha kiuchumi na kwenda kuuza zao langu, kwa sababu ndio mwaka wangu, muda wangu wa kuuza. Kwa mafunzo niliyoyapata kupitia benki ya CRDB ni kwamba nafikiri nitaongeza kilimo ili niende kwenye uhalisia wa hatua nyingine ya maisha ya kawaida.
Viongozi mbalimbali walihudhuria katika kongamano hili, na hapa tunakutana na Waziri wa Uchumi wa Buluu wa Zanzibar, Mheshimiwa Shaban Ali Othman, ambaye anasema kuwa Uwekezaji Day ni siku muhimu sana, kwani huashiria ukuaji wa sekta mbalimbali, na pia uwekezaji ambao umefanywa na benki kwenye sekta ya kilimo umesaidia kuongeza uzalishaji wa samaki visiwani Zanzibar.
Ninaposikia Uwekezaji Day ya CRDB, reflection yake ni kwamba ni jitihada kubwa, utayari na umakini wa serikali yetu katika kukuza uchumi wa taifa letu, lakini pia kuzishirikisha sekta binafsi kikamilifu katika ukuzaji wa uchumi huo. Hicho ndo ambacho mimi nakiona haraka haraka. Lakini pia ninapoiona Uwekezaji Day ya CRDB, kinachokuja pia katika akili yangu ni ukuaji wa sekta mtambuka ikiwemo kilimo, mifugo, lakini kwa kule Zanzibar ni sekta ama Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, ambayo kwa kwetu sisi bahari ndiyo shamba letu. Tuna eneo kubwa la bahari ambayo ukulima wetu sisi tunaufanya baharini. Nyinyi wenzetu huku Tanzania bara mna maeneo makubwa ya kijiografia ambayo ukulima wenu mnafanya moja kwa moja ardhini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa Zanzibar katika hili ambalo CRDB leo wanalifanya, naomba nichukue fursa hii kwa ridhaa yako na kibali chako kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tuko hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu ya utashi wao katika kuhakikisha uchumi wa taifa letu unaimarika, lakini sekta binafsi zinachukua nafasi kubwa katika kuchangia ukuaji wa uchumi huo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa uchache sana naomba nikuelezee kwa upande wa wizara ambayo naisimamia mimi, nikiwa shuhuda wa mafanikio makubwa ya CRDB leo, kile ambacho nimekisema cha bilioni 36.5, matokeo yake yamekuwa makubwa katika uzalishaji wa samaki kwa Zanzibar. Katika mwaka 2022 tumetoka katika tani 61,000. Sasa hivi ninavyokuambia, kwa kupitia mchango mkubwa wa CRDB kujiengeji na serikali yetu, tumefikisha wastani wa tani 80,000, sawa na ukuaji wa asilimia 29.5, ambao umepelekea ukuaji au ongezeko la ukuaji au uvukaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kufikia asilimia 110 katika eneo la samaki. Lakini kwa upande wa ukulima wa mwani tumeongeza asilimia karibu 32.2 kutoka wastani wa tani 12,500 hadi hivi tunavyozungumza sasa tuna wastani wa tani 16,600, sawa na ongezeko la asilimia 32.2 ambao limekwenda kushuti ukuaji wa jumla kufikia asilimia 107. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nasimama nikiwa shuhuda wa kweli wa mchango mkubwa ambao umefanywa na wenzetu hawa wa CRDB katika kuhakikisha uchumi wa Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nao unakuwa kwa kasi na ni kasi ya kweli kweli. Naomba niseme serikali inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imefungua milango kwa wawekezaji na bado tunayo gepu kubwa kwa eneo la bahari. Kwa hiyo nitoe wito kwa sekta za kifedha, lakini wadau wote wa maendeleo kuhakikisha kwamba tunaungana kwa pamoja kuziona fursa zilizoko Zanzibar na hatimaye kujiengeji ili kuweza kuboost uchumi kwa manufaa ya watu wetu. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina ombi maalumu ikikupendeza, na kwa vile tayari nimeshafanya lobbying kwa mwenyekiti wa bodi pamoja na mtendaji mkuu, Na wao wamesema kama watapata ridhaa ya kwako basi hili litafanikiwa. Mheshimiwa, tungeomba kama Zanzibar kwa uwekezaji Day ya CRDB 2025, basi ikikupendeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, iende ikafanyike kule katika visiwa vya mafuta ya karafuu kule Zanzibar, ili dunia nayo iendelee kushuhudia. Nasema haya kwa sababu Zanzibar ni kisiwa cha utalii. Tuna uwezo wa kuitangaza CRDB hadi nje ya mipaka ya Tanzania na watu wengi wakapata nafasi ya kuona mafanikio ya mchango wa sekta za kifedha kama hii.
Tumejiwezesha vipi katika kusaidia sekta ya kilimo, uvuvi na wafugaji? Niseme mambo matatu tu machache ambayo ni kwa nini leo hii tumeandaa shughuli hii muhimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unafahamu CRDB ni benki ya kizalendo, lakini ni benki ambayo imejipanua sana katika sekta mbalimbali, na tumekuwa tukifanya mambo haya kwa muda mrefu, lakini tumefanya mabadiliko ya uendeshaji wa shughuli hizi kwenda mbele. Sasa tumeanza kufanya hizi semina za uwekezaji kisekta, na mwaka huu tumejikita zaidi kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Lengo letu kubwa ni kuchochea ukuaji wa uchumi, kusapoti sana sera za serikali na kuhakikisha sekta hii muhimu inapata kipaumbele cha kutosha. Jambo la pili, leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla hujafika, kwa wadau walioko humu ndani ni wadau muhimu katika sekta hii, lakini benki yetu kazi yake kubwa ni benki inayosikiliza ili iweze kutoa huduma sahihi. Kwa tumefanya warsha hii kuwaleta wadau husika ili tuwakutanishe. Wanapofanya majadiliano pamoja, tunapata mawazo chanya ya kubuni suluhisho la kutoa huduma kwao. Sisi kama benki lazima tuangalie uhitaji uliopo katika sekta, lakini kupata mawazo mapana kutoka kwao. Leo hii kwa mfano, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulikuwa na wazo la mwanzo ambalo limeendeshwa hapa kuhusu wavuvi, na wameeleza kwa kina kuhusu mifugo, biashara ya mifugo na biashara ya kuendesha magari. Lakini sisi kama benki tumeondoka na fundisho zuri kwamba moja ya sekta muhimu ambayo inalipa inafanya vizuri ni wavuvi, na wengi ni walipaji wazuri, lakini wamehitaji bima, na tunapotoka humu ndani tutawapa jibu hilo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nia yetu nyingine ni kutoa elimu ya wapi tumefanya na wapi tuendeleze zaidi, lakini kutoa elimu ya wale ambao hatuelewi, kwa sababu warsha hii inaonyesha moja kwa moja hatuwezi kuwafikia Watanzania wote, lakini kufikia kongamano hili wanapata elimu ya kutosha kuhusu kazi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, benki yetu ya CRDB ni benki ambayo imejitawanya zaidi, ikiwa na lengo ya kutoa jumuisho huduma ya pamoja jumuishi. Pamoja na yale ambayo umeona nje ya kwenye bamanda, umeona kuna Imbeju, nadhani umewasikia sana akina mama wakielezea ni jinsi gani wamefikiwa. Lakini huduma hii umeizindua kwa miaka mitatu iliyopita ya Imbeju, ambayo inawafikia vijana na akina mama. Kwa hiyo leo hii tunawaleta hapa ili kuwakutanisha na wenye masoko. Na pili, sisi kama benki tunafahamu bima ni muhimu, tuna kampuni yetu yuko nje. Lakini vile vile sisi kama benki tumejitawanya nje ya Tanzania. Tuko Burundi na tuko DRC Congo. Leo hii mkurugenzi wa TIC amepresent miradi ya mfano. Mradi mmoja ni Intracom ambao uko Dodoma Nala, na benki ambayo imewezesha ni sisi, tuko na huyo mteja. Sasa kazi kubwa ambayo ipo sasa hivi, moja ya huduma anazozitumia, anatumia samadi, ile kinyesi cha ng'ombe, kuzalisha mbolea. Kwa maana wafugaji walioko hapa tunawakutanisha ili kupata masoko, na ndio lengo letu la mkutano huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuna budi kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukushukuru wewe binafsi sana kwa karibu nasi na kutupa miongozo, lakini kwa kuweka sera nzuri na viongozi wote wa serikali. Baada ya haya machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni muombe tu Bwana Boma la Bara atupitishe kwenye slide chache za nini tumekifanya na nini tumejiandaa, ili walioko hapa wajifunze, lakini wasikie na tutoe commitment yetu ya kwa nini leo tumeanza na nini tutafanya kwenda mbele. Leo hii tuko na semina ya uwekezaji katika sekta ya kilimo, uvuvi na wafugaji. Tunatarajia kuwa na semina kama hizi kwenye madini, semina kama hizi Ambayo tutawaleta wadau wetu kutoka nje ya nchi ili wakutana na mnyororo mzima wa thamani, tuweze kuongeza thamani katika biashara zetu, lakini tuwe benki ambayo ni tofauti katika masuala ya kibenki. Sisi tuna kazi yetu, malengo yetu ni kuwa beyond banking, na lengo ndio lengo letu hilo kubwa.
Kwa upande wake, naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa David Silinde amezungumzia kuhusu mchango wa serikali na sekta binafsi katika kukuza sekta ya kilimo. Pia ametanabaisha kuwa mafanikio ya mikakati mbalimbali ya sekta hii yanachagizwa kwa kiwango kikubwa na sekta binafsi, na Wizara ya Kilimo itaendelea kushirikiana na sekta binafsi ili kuongeza tija kwenye kilimo.
Wizara ya Kilimo ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Hussein Bashe na mimi ambaye nipo hapa namwakilisha, katika kipindi cha hivi karibuni mchango wa sekta ya kilimo kwenye pato la taifa imefikia asilimia 26.6. Huo ndio mchango wa kilimo kwenye GDP, pato la taifa. Mchango wa kilimo kwenye malighafi za kiwandani imefikia asilimia 65.5. Malighafi zote zinazokwenda kwenye viwanda vyetu vya ndani, asilimia 65 ni mchango kutoka kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa nini nimeanza na haya machache? Ni kwa sababu kubwa mbili. Moja ni mchango, naweza nikasema na passion ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais tangu ameingia madarakani amefanya mambo makubwa sana kwenye sekta ya kilimo, na nyinyi wote mmekuwa mashahidi. Tukianza kwa kuongeza bajeti kutoka bilioni 274 mpaka kufikia karibu bilioni 970, na matarajio yetu katika mwaka wa fedha unaokuja itafika karibu trilioni plus. Lakini pili, Mheshimiwa Rais kuendelea kutoa ruzuku katika pembejeo kwa ajili ya wakulima wote nchini ili kuongeza tija katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo haya unaona ni kazi njema ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuyafanya. Na tatu, Dr. Samia Suluhu Hassan amewezesha program za kuwezesha vijana BBT katika mifugo, lakini BBT vile vile katika kilimo. Lengo lake ni kuongeza ajira mbadala katika sekta kupitia sekta ya kilimo. Haya peke yake yamechangia ukuaji wa GDP kwenda katika asilimia 26. Lakini miongoni mwa taasisi binafsi ambazo zimechangia kwa kiwango kikubwa katika changizo la pato la taifa ni pamoja na benki ya CRDB. Haya ninayasema nikiwa ninajiamini na ninayaelewa. CRDB wamefanya nini? Moja, wamechangia asilimia 43 ya mikopo yote. Yaani wametoa mikopo kwenye sekta ya kilimo yenye thamani ya shilingi trilioni 1.4 fedha za Kitanzania. Hizi ni fedha nyingi sana. CRDB wamewezesha benki yetu ya ushirika ambayo ilikuwa inakufa, KCBL, leo imeibuka, tunasema imekuwa sasa benki moja ya benki ambazo tunaamini katika miaka 10 ijayo itakuwa kama CRDB, haitakuwa kama ilipo, lakini itakuwa katika kasi ambayo CRDB inakwenda nayo. Huu ni mchango mkubwa wa kuwezesha vyama vya ushirika ili viweze kujitegemea. Sasa mchango wa CRDB kwa maana ya sekta binafsi, mchango wa rais leo umepelekea sekta ya kilimo kuwa moja ya sekta kubwa ambazo kila Mtanzania anazitumainia. Na ndio maana leo tunapozungumza hapa, naamini kila mmoja anatamani kuingia kwenye kilimo. Na niwaambie tu, real deal iko kwenye kilimo, njooni mwekeze kwenye kilimo, hela iko kwenye kilimo, haina mjadala. Tumezunguka Ulaya, tumeona hela imewekwa kwenye kilimo. Kwa hiyo hii yote niseme tu kwamba ni mchango mzuri ambao sekta ya kilimo imefanya na CRDB wamekuwa wakitusaidia kwa kiwango kikubwa. Sisi kama wizara, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, tunaendelea kuiomba CRDB msiache kuwapa mikopo, hususan watu wanaowekeza kwenye value chain addition, kuongeza thamani ili tuhakikishe bidhaa zetu zinazidi kuongezeka. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja ya malengo yetu katika ajenda 1030 ambayo tulikuwa nayo kwamba tunataka kuongeza mauzo ya nje kwa maana ya export kutoka bilioni 1.2 dola za Kimarekani mpaka bilioni 5. Mwaka huu peke yake, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshafikia
Dola bilioni 2.3 za mauzo ya nje. Hii ni moja ya mchango mkubwa sana wa sekta ya kilimo ambao umechangiwa na wenzetu wa CRDB na sekta binafsi. Lakini pili, msiache kuwekeza katika maeneo ya mbegu. Tuna mahitaji makubwa sana ya mbegu hapa nchini. Katika mwaka huu ambao tunamaliza wa kilimo, tuliweza kuzalisha mbegu wastani wa metric tani 70,000, na mahitaji ya mbegu by 2030 tunahitaji metric tani 625,000. Kwa hiyo unaweza kuona mahitaji makubwa kwenye mbegu ili tuweze kufikia malengo ambayo tumekusudia. Na tatu, tuweze kuchangia kwenye cold chain facilities, kwa maana kuna post harvest kubwa sana, upotevu mkubwa wa mazao, sio tu kwenye nyama peke yake, ni pamoja na kwenye horticulture, mazao ya mboga mboga. Na haya ninayasema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu moja tu. Sekta ya horticulture ya mboga mboga ndio moja ya sekta inayokuwa kwa kasi sana hapa nchini. Tunavyozungumzia sasa hivi inakuwa kwa asilimia 11, lakini kuna upotevu mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji watu wengi waweze kuingia huko, na hii kazi haiwezi kufanywa na wizara peke yake isipokuwa kwa kuwezesha na taasisi zetu za kifedha. Na la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba tuendelee kusaidiana na sekta za fedha kuhakikisha wakulima wetu wanapata masoko kwa bidhaa ambazo wanakuwa wakizizalisha hapa nchini. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni kushukuru sana wewe binafsi, niwashukuru CRDB kwa kazi nzuri wanayofanya, na tunawaahidi sisi Wizara ya Kilimo tutaendelea kushirikiana nanyi bega kwa bega mpaka tunafikisha lile lengo la serikali la ukuaji wa kilimo kwa asilimia 10 inapofika mwaka 2030.
Kwa upande wake, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega amesema kongamano hili limetoa fursa kwa wadau mbalimbali kukutana na kufanya tathmini, kujadili fursa, changamoto na mafanikio kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, na zaidi ni kuangazia masuala yanayohusu sekta ya fedha ili kukuza mitaji na kuchochea uzalishaji. Mheshimiwa Ulega pia amezungumzia kuhusu mchango wa benki katika sekta ya mifugo na uvuvi na mikakati ya Wizara ya Mifugo, mathalani uhuishaji wa sera ya mifugo na mustakabali wa programu ya BBT upande wa mifugo na uvuvi.
Kongamano hili lililenga kuleta matokeo chanya katika sekta ya kilimo kwa wadau wote walioko kwenye mnyororo wa thamani wa sekta hizi za uzalishaji. Aidha, katika kongamano hili limetoa fursa ya kufanya tathmini na kujadili mafanikio, changamoto, fursa na masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya fedha katika kukuza mahitaji na kuchochea uzalishaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unafahamu kwamba nchi yetu inazo rasilimali nyingi sana kwenye sekta hizi za uzalishaji mali, ikiwemo rasilimali mifugo, rasilimali samaki na mazao yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeendelea kufanya mapitio ya sera, sheria, kanuni, mikakati na programu mbalimbali za kuendeleza sekta ya mifugo nchini, ikiwemo kuhuisha sera yetu ya mifugo ya mwaka 2006 ambayo sasa tunaitengeneza ili iweze kuendana na hali halisi ya hivi sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara pia inaendelea na programu kielelezo ambayo ni maono na dira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, programu ya BBT upande wa mifugo na upande wa uvuvi, ambapo vijana waliopo katika vituo vinane katika mikoa ya Tanga, Mwanza na Kagera wanaendelea na shughuli za unenepeshaji wa mifugo na mifugo yao ya awali wameiuza yote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kuanzia vijana wa BBT wanaokwenda katika mikoa hii minane, mikoa hii yenye vituo vinane, walikuwa na jumla ya ng'ombe 2348 na hata sasa wamefanikiwa kuuza ng'ombe wao zaidi ya 2300 na wana zaidi ya faida ya shilingi milioni 100. Naomba nichukue fursa hii kushukuru sana benki ya CRDB Na mabenki mengine ambayo yameshiriki nasi kikamilifu katika kwenda kutoa elimu ya ujasiriamali, lakini na kwenda kuwaandaa vijana hawa ambao tunawatengeneza kwenda kuwa wafanyabiashara ya mifugo. Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu washiriki, serikali pia imeanza kufungua fursa za uchumi wa bluu, ikiwa ni pamoja na kuanza kujenga bandari ya uvuvi yenye thamani ya shilingi bilioni 266 katika eneo la Kilwa Masoko mkoani Lindi ili kusaidia uvuvi wa bahari kuu na kuimarisha usimamizi wa rasilimali za uvuvi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyoeleza hapo juu, benki ya CRDB imekuwa ni mdau mkubwa na muhimu sana katika sekta ya mifugo na uvuvi, na inaendelea kuongeza idadi na thamani ya mikopo inayoitoa kila mwaka hadi mwaka. Naomba pia nichukue fursa hii kwa niaba ya wafugaji wa nchi hii na wavuvi kuishukuru sana benki ya CRDB. Hapa majuzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, benki yetu ya CRDB imesaini mkataba na Chama cha Wafugaji Tanzania, na kwa bahati njema sana wafugaji wenyewe hako hapa kwa ajili ya kuweza kuwapa mikopo ya kunenepesha ng'ombe na hatimaye kuwaingiza katika biashara. Mikopo ambayo tunayo matumaini kwamba itakuwa ni mikopo rafiki na mikopo yenye unafuu wa kuweza kuwafanya wafugaji hawa waweze kunenepesha mifugo na kufanya shughuli zao katika utaratibu wa kisasa. Tunashukuru sana benki ya CRDB. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba nichukue fursa hii kuishukuru sana benki ya CRDB. Imetoa mikopo ya ununuzi hata wa boti kwa wavuvi mmoja mmoja. Wavuvi wengi hapa Dar es Salaam, hususan katika soko la feri, wamepata mikopo ya kuweza kufanya kitu kinaitwa lamination kutoka benki ya CRDB. Wengine wanazo zile boti za asili zinazotumia mbao na zimekwisha kuanza kuwa kuukuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wavuvi wale wamekwenda kukopa CRDB Bank kwa ajili ya kuweza kuzitengenezea lamination boti zao, na hakika CRDB imewakubalia na wamefanya vizuri sana wavuvi wale, na tayari ninayo taarifa wengine wameshafika hatua ya kukopa mpaka milioni 500. Kwa hivyo hiyo ni hatua nzuri sana na tunaishukuru benki ya CRDB.
Mtazamaji, mgeni rasmi wa kongamano hili alikuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye kwa upande wake amesema kuwa serikali ya awamu ya sita inathamini kutambua na kutoa kipaumbele kwa sekta zote zilizoshiriki kwenye kongamano hili, ambapo serikali imeendelea kufanya maboresho na mageuzi katika sekta hizi na matokeo makubwa yameanza kuonekana. Waziri Mkuu amewataka wadau mbalimbali wa uwekezaji kuendelea kuwekeza kwenye kilimo ili kuongeza tija zaidi.
Kama wote mlivyoona kwenye mabanda maonesho ambayo nimeyapitia muda mfupi uliopita, tuna taasisi mbalimbali. Ziko taasisi binafsi na za serikali ambazo zimeshiriki kwenye maonesho hayo kwa lengo la kuhabarisha wadau wa sekta ya kilimo kuhusu majukumu mbalimbali yanayofanywa kwenye sekta hii. Lakini tumekuta wadau mbalimbali, wajasiriamali mbalimbali ambao pia wameleta maonesho yao kwa lengo la kuhabarisha umma kwamba shughuli hizi ndio ambazo zinafanywa hapa nchini. Tumekuta zao ambalo kwa sasa limekuja juu kwa bei nzuri la tumbaku na maeneo mengine ambayo nimeyatembelea na yale ambayo sikupata nafasi ya kutembelea. Yote ni muhimu. Lengo la maonesho haya ni kuwapa uelewa nyie washiriki, lakini pia hata walioko nje ya mkutano huu. Uwekezaji Day ya mwaka 2024 ni muhimu kwetu, na mimi nimefaidika sana baada ya kufahamishwa kwamba semina ya uwekezaji ya CRDB ya mwaka huu Itaangazia zaidi kwenye uwekezaji wa kilimo na yale yote yaliyoko kwenye sekta ya kilimo. Lakini inapozungumzia sekta ya kilimo, tunaangalia pia na uwekezaji katika sekta ya ufugaji, uvuvi, na jambo lingine la kufurahisha ni uwepo wa maonesho ya pembejeo na watengenezaji wa bidhaa hizo za kilimo. Leo tunaona wajasiriamali wavuvi wako hapa, lakini pia wafugaji wako hapa na wakulima ambao pia wameshirikishwa kwenye semina hii. Nimetembelea pia kuona mifugo pale nje. Nimekuta ng'ombe wetu anapendeza kweli kweli. Lakini bado kwenye uhalisia ng'ombe tulionao huko hawako kama wale walioko hapa. Wa aina hiyo ni wachache mno. Kupitia semina hii, kupitia Uwekezaji Day 2024, nitoe wito kwa wafugaji kuendelea kujumuisha wafugaji wenzetu na kuwaelimisha ufugaji bora, badala ya kuendelea kufuga ng'ombe kwa kuwazungusha nchi nzima. Ng'ombe anatoka Kahama anakwenda Urambo Tabora, anaondoka Tabora anakwenda Chunya Mbeya, anatoka Chunya Mbeya unamkuta Mbinga kule mkoani Ruvuma, na baadaye anaishia Masasi mkoani Mtwara. Huo sio ufugaji tena. Ng'ombe huyo hana thamani, kwa sababu hata misuli inakuwa iliki, itakuwa imekakamaa. Na wafugaji mnajua, kwa chama cha wafugaji, tumieni fursa hii kama nilivyotoa wito kwenye eneo lenu la maonesho, kuwashirikisha wafugaji wote. Kwanza kuwahakikishia kwamba mifugo ni maisha, mifugo ni biashara, mifugo ni uchumi, na kwa hiyo kila mmoja afuge kwa tija. Ndugu washiriki, serikali ya awamu ya sita inathamini na kutambua na kutoa kipaumbele cha kutosha katika sekta zote ambazo leo zimehusishwa hapa kwenye siku hii ya uwekezaji mwaka 2024, ikiwa ni kilimo, mifugo na uvuvi. Ndugu washiriki, sambamba na falsafa ya 4R ya Mheshimiwa Dr. Samia, serikali yenu imeleta mageuzi makubwa na kufanya maboresho kwenye mifumo yake, sera na sheria kwenye maeneo haya kwa lengo la kuwawezesha wale wote walioamua kuingia kwenye kilimo, mifugo na uvuvi kufanya jukumu hili kwa mafanikio na tija ya hali ya juu. Na katika kipindi cha miaka mitatu ya mageuzi cha Mheshimiwa Dr. Samia toka ameingia madarakani, tumeanza kuona matokeo makubwa ya maendeleo makubwa kwenye sekta hizi ambazo zinasimamiwa na mawaziri wetu walioko hapa. CRDB imeamua kuongeza nguvu kwenye mikakati ya serikali, na mafanikio haya ya miaka mitatu hatuwezi kuwatenganisha CRDB na wizara ambazo zinafanya kazi kwenye maeneo haya. Hongera sana CRDB. Kama mtakumbuka, serikali iliunda sheria mpya ya uwekezaji Tanzania mwaka 2022. Sheria hiyo pamoja na kuvutia uwekezaji wa ndani imeongeza mvuto kwa miradi ya uwekezaji pamoja na kuweka mazingira bora ya uwekezaji katika utekelezaji wa miradi yote. Lakini vile vile kutokana na mkakati wa Mheshimiwa Rais kuitangaza nchi yetu na vivutio tulivyo navyo, tumeshuhudia ongezeko la usajili wa miradi ya uwekezaji kufikia asilimia 63.19, na asilimia hii inafikiwa pia kwa miradi 1188 iliyosajiliwa na kuchangia ongezeko katika ajira kwenye sekta hii ya utalii. Ndugu washiriki, katika hatua nyingine, serikali yenu Imeimarisha utoaji huduma kwa wawekezaji kwa kuimarisha kituo cha utoaji huduma za mahali pamoja kilichopo TIC. Kwa sasa taasisi 14 za serikali zinatoa huduma katika kituo kimoja na kumwezesha mwekezaji kupata nyaraka zote hapo hapo kwenye kituo. Mafanikio haya ambayo naweza kuyazungumza kwa ufahari mkubwa kwenye serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan yamefikiwa hapa kwa kitendo cha kutoa mitaji, na mtoa mitaji si mwingine ni CRDB Bank. Hongera sana. Niendelee kukuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya CRDB kwamba serikali bado iko pamoja na nyie. Tumefurahi kuona wajasiriamali wakipata mikopo midogo, ya kati na mikubwa, na tumeona uwekezaji mdogo, wa kati na mkubwa. Haya yasingeweza kufanywa na serikali pekee, lakini CRDB mmeiweka kwenye mpango wenu wa kazi, na leo mnatuleta hapa na wajasiriamali walionufaika na nyie kupitia mkakati wenu wa Imbeju. Hongera sana, tujipigie makofi. Mimi kama mwenyekiti wa uwekezaji kwa pamoja na mkurugenzi mtendaji wa TIC niendelee kuahidi kwamba endeleeni kutoa mikopo kwa Watanzania ili tupate Watanzania wengi waliofanya maamuzi ya uwekezaji na waende wakawekeze kwenye sekta mbalimbali, kilimo, uvuvi, mifugo, hata wakitaka kujenga viwanda. Mkurugenzi alikuwa ananiambia hapa ana mabilioni ya pesa yanatafuta mkopaji. Na nyinyi si mnatafuta pesa? Si mnatafuta pesa? Ziko CRDB. Mna bodi mzuri sana, bunifu na yenye mipango. CRDB oye! CRDB oye! Msiharibu, muendelee vizuri.
Mtazamaji, mpaka hapo tunahitimisha kipindi cha Kilimo Kwanza kwa siku ya leo. Tukutane tena wiki ijayo ili tuendelee kupata maarifa, ujuzi na taarifa mbalimbali kuhusu kilimo. Unaweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram @TVE Tanzania, lakini pia Kilimo Kwanza TV, au tutumie ujumbe wako mfupi kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0627 192872. Na kusii endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni John Lweja kwa niaba ya mtangazaji wako Scholastica Mazula.